Na ndio hawa wazee wenyewe wanaondoka.
Eh? Eh, mama wewe uzoefu wako ni upi kwa habari ya Wandamba? Nini unaweza ukasema kuhusu Wandamba na Undamba? Maana ni mkongwe na unafahamu mambo machache machache. Unaweza ukawazungumziaje Wandamba?
Ninachowazungumzia Wandamba ni kwamba ni kabila ni dogo, kwa maana kwamba sio wengi sana. Alafu ukiangalia wanajuana koo kwa karibu zaidi kuliko makabila mengine labda haya huku kwetu Morogoro. Ni watu wakarimu, wanajijua, hata wanaweza wakatoa hadithi ya kuaminika, mtu ukaichukulia kwamba ndio asili. Nilivyowaona mimi Wandamba. Kwa hata mimi nikichukua upande wetu si Waluguru, ukiniuliza, siwezi kukupa historia yenyewe. Kwa sababu kwanza hata wazee hawana, kwetu sisi hawana asili ya ile kuuliza uliza. Alafu unapojua kwamba zamani ilikuwa kwanza wazee wenyewe mpaka kusimulia kwamba huyu ni ndugu yako. Ndugu yako kwa namna gani ni ngumu. Walikuwa hawasemi.
Kwa hiyo hujawahi kujuta kuolewa Undambani?
Hapana.
Eh.
Ila ni kweli kwamba karibu makabila mengi hasa ya mkoa wa Morogoro ilikuwa zamani huko nyuma kwenye labda miaka ya kuanzia 50 kurudi nyuma. Yaani mtu huwezi ukatoka kabila ukaenda kuolewa kabila lingine. Anaitwa huyo ni mtoka mbali, Anatoka mbali sana, itakuwaje?
Mtoka mbali.
Hatumuelewi, hatumjui tabia zake, wanaishiishi vipi, wanakula nini nini. Na wakati ule sasa elimu yenyewe ilikuwa ndio inasogea sogea kidogo kidogo. Lakini baadaye baada ya ile miaka 50 kuja huku, mashule nayo, kanisa nalo pengine likaanza kulegeza legeza hata masharti, kuanza kuelimisha kwamba watu wote ni wamoja tu, watu kama wanataka kuoana waoane, wachunguzane tabia, pengine ni kawaida hasa kwa hao tuliokuwa tunatembea tembea mashuleni. Unauliza pengine wenzako, jamani, hivi kabila hili na hili mnalielewa vipi? Sasa hakuna tatizo. Basi lakini unakuta kwa mfano hata mimi sasa nilipochumbiwa na huyu bwana, kwa sababu kulikuwa na watu wa kabila lake ambao walinijua. Kwa hiyo na yeye walimueleza kwamba huyu ni msichana na ni dada ambaye unaweza ukamuoa, sisi tunamuelewa, tunamfahamu toka akiwa shule, sababu tulisoma wote.
Haukupata vita kutoka kwa Wandamba wenyewe kwamba wewe yani kwa nini tusichukuliwe sisi Wandamba unakuja wewe?
Kwa Wandamba wenyewe sasa ilikuwa kwa sababu wakati tunafanya kazi sasa hatukuwa kwenye maeneo sana sana ya Wandamba.
hayo Ya Undambani, okay.
Tulikuwa kwenye mchanganyiko wa Wandamba. Kwa mfano ukichukulia pale Kilombero, kwanza tuliishi Muhonda kwa mfano, kule Wanguu. Kwa hiyo sisi ndio tulionekana kama ni wageni wao.
Muhonda maeneo ya Tuliani Tuliani.
Tuliani Tuliani. Tumekaa sasa. Alafu baadaye tukaja Kilombero. Pale ni mchanganyiko wa makabila mbalimbali. Na lakini ukichukulia nusu nzima walikuwa Wandamba. Sasa wanasema kama unauelewa, ukienda mahali ukikuta watu wa kabila ile, hata usipojielewa ujaribu kujichanganya. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu kuwa hodari wa kujichanganya nao. Sehemu kubwa zaidi kina mama. Alafu kazi yangu ya wakati ule ilikuwa ni ya kujichanganya zaidi wa kina mama, ni kudili zaidi na jamii, kuielewa jamii ya mahali pale, ambapo tulikuwa tunaita kazi za maendeleo. Ndio nilikuwa nafanya sana pale.
Okay.
Kwa hiyo walipokuwa, kwa sababu walinitambua, pengine walikuwa wanasema ai mdala mdala bwana kafuma kote. Yoneyo. Enda mtolbo mdala mwana kafuma ko. Jamani. Sasa wakati naenda nyumbani kwa mara ya kwanza wanajiuliza uliza hivyo hivyo. Alafu Mwingine, mama mwingine akasema, Mwayabu koti kulonga udala jo nikamanya na Chindamba. Sasa mimi naelewa. Ile ilikuwa ndio mwanzo na mwisho, Wakawa ni marafiki zangu mpaka kesho kutwa.
Na mwisho. Yes.
Lakini sasa pia na ile lugha ilibidi lazima ndio kama hiyo wanaposema, unapofika mahali usiseme mimi sijui. Mimi hii lugha gani? Mimi siwezi kujifunza bwana lugha ya mwenzangu. Hapana. Ujichanganye na we uingie uwe ni mmoja wao. Hapo utafaulu. Na hii mimi namshukuru Mungu kwa kweli nilifaulu. Sababu ilibidi niingie ndani nijifunze ile lugha, ingawa nilianzia Kipogoro kidogo kule Mahenge. Lakini nilipokuja pale kwa Wandamba sasa na Wambunga na Wangindo pale kwa sababu ni mchanganyiko, walikuwa wanapenda wengi kuongea ongea, sasa kusudi niwaelewe vizuri ilibidi lazima na mimi naingia. Kwa kweli nimekuwa ni Mndamba sasa.
Okay.
Hivi ndivyo kwangu ilivyokuwa.
Kwa hiyo Mahenge ulikaa kidogo?
Mahenge nilikaa kidogo.
Okay. Okay. Miaka gani hiyo?
Mahenge nilikaa mwaka wa 60.
All right.
Ndio nilionana na babako. Wakati tunavuka pantoni.
Ah, okay. Kwa hiyo mlionana wakati mnavuka pantoni. Ilikuwa ni mazingira gani hasa? Ni kazi iliwaleta pamoja au ni nini?
Kazi ilinileta, ilinipeleka first appointment ilikuwa Kwiro.
Aha.
Kwiro.
Lakini mlikuwa hamfahamiani kabisa. Kwa hiyo mlifahamianaje sasa?
Tulifahamiana kwa sababu kulikuwa na ndugu zake. Mmojawapo alikuwa Mwalimu Paulina Lyapembile. Alafu na nani huyo? Nani? Amanda, marehemu Amanda Lihanjara wa pale Ifakara. Ilikuwa rahisi kwa sababu karibu walimu wote wa kule wa Mahenge, walimu wa kike wa Mahenge walio wengi wa wakati ule na wa Ifakara. Kozi ya ualimu walikuwa wanachukulia Morogoro. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana na shule ilikuwa ni hiyo moja tu. Diocese ya Mahenge na diocese tuseme hii ya Dar es Salaam. Diocese ya Dar es Salaam kwa maana Dar es Salaam na Mahenge pamoja na diocese ya Morogoro. Walimu wanafunzi wa kujifunza ualimu wote walikuwa wanapelekwa Muhonda Turiani. Kwa hiyo kule ndipo tulipofahamiana.
Okay. Baba, wewe nini kilikuvutia kwa mama mpaka ukaacha Wandamba ukasema niende Uluguruni? Nini kilikuvutia sana? Na je, hukupata msukosuko kwa dada zako wa Kindamba kwamba kwa nini unatuletea mgeni?
Okay. Labda tuseme hivi. Ni general tu. Ni kwamba mimi nilipomaliza shule, kwanza alimaliza Mwalimu Samuel, tumekosana tu yeye, mimi nilishindwa kutembea, Samuel akafaulu akaenda kusoma, tukakosana mwaka mmoja. Kwa hiyo hata kufunga ndoa Samuel akatangulia.
Okay.
Samuel alipotangulia akafundisha, alafu akaenda Dar es Salaam, akaja Dar es Salaam, akaenda Matumbi huko. Kwa hivi wazazi wake walimwambia afunge ndoa kabisa, ndio maana akafunga ndoa akaenda huko
akiwa amemuoa binti Sui.
Binti Sui.
Sawa.
Kwa hiyo Samuel ametangulia kuoa kuliko mimi. Na wote tuko na umri mmoja. Na Samuel ametangulia mwaka mmoja kuliko mimi.
Okay.
Sasa mimi kwa nini nimefunga ndoa nje? Ni kwamba mimi nilikwenda Morogoro. Na nilipokwenda Morogoro nikafundisha Morogoro Bigwa. Nikafundisha kwanza Mgulunyembe TTC.
Sawa sawa.
Nikawa nafundisha wale wanafunzi wanafundishwa huko, alafu mimi nawapokea nawafanyia practical. Basi nikafanya pale. Nilipokuwa nafundisha pale nilijitahidi kupata mchumba nyumbani. Lakini kuna kitu nilichoambiwa ni kwamba wewe uko Dar es Salaam, wewe uko Morogoro, mchumba wako yuko nani Sumve. Mnaonanaje? Unaona? Sasa ikawa Alafu mimi yule mchumba alitoka Mchombe. Nilipokuwa naelezwa hivi, wewe watu wa Mchombe unawajuaje na nini na nini, na wale wa Mboa kama nilivyoeleza vile. Na sisi wa Hanira uhusiano wenu unakuwaje na nini. Kwa hivyo wao kwa upande wao pia walikuwa nao na hangaika upande wa mama, upande wa huyu mchumba nilimchumbia. Kwa hivyo basi akanikataa. Na mimi nilikuwa na sita, nikamkataa. Mimi wakati nafundisha Biblia.
Ilikuumiza hiyo au ulichukulia kawaida? Kukataliwa, kusema kwamba alinikataa, hiyo ilikuumiza, ilikupa mtikisiko au uliona tu ni kawaida? Ilikupa mtikisiko?
Ilinipa mtikisiko. Sasa baada ya kunipa mtikisiko, siku moja nilikuwa na gari. Yetu hiyo ilikuwa na gari. Nikawa nakwenda nyumbani. Nikapita njia moja, nikamkuta huyu na mdogo wake na baba yake wanangojea kwenda Ifakara. Tukachukuana tukaenda Ifakara. Naona basi amenipendeza njiani. Of course wakateremka Ifakara wakaenda Mahenge, mimi nikaenda zangu. Waliporudi, mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, mwalimu anatoka Mbeya. Tukawa tunafundisha wote sasa wapi? Morogoro. Sasa yule mwalimu alikuwa na mwenzake, alikuwa na mjomba wake, alikuwa dereva wa treni. Siku moja akatuchukua kwenda Kilosa. Alipotuchukua kwenda Kilosa, njiani anasema hivi, ninyi mmekuja huku mkioa wanawake wa kule nyumbani kwenu, nyinyi mtashindwa kuishi nao. Maana nyinyi mnajua lugha, mnajua nini, mnajua nini, mnajua mambo.
Mshaerevuka.
Wale wanajua mwisho kupika nyama tu bila nani, bila viungo. Wewe nyinyi mmezoea huko, alituzungumza sana. Kwa hivi
Ikakuingia akilini.
Ikatuingia sisi wote. Unaona? Kwa hiyo of course neno lolote lile mpaka Mungu alitake.
Lakini ukiangalia sasa unaweza ukasema pamoja na kwamba ilikupa msukosuko, lakini unaweza kusema kwamba hakika ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kabisa kwamba uwe na mama huyu.
Sana. Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Alafu unajua mimi nilikuwa mwalimu, alafu nafundisha pia somo la dini. Na katika masomo yao unapofundisha watoto wa middle school, lazima kuna sentensi moja ya kwamba Mungu ni mkuu. Na kila kitu Mungu anakusaidia. Sasa mimi nilikuwa nasaidia na namwambia Mungu, mimi nipatie mchumba mwema. Basi. Na yeye akafanya.
Akakupa mke mwema.
Mke mwema.
Unadhani baba leo hii ni mambo gani mema ambayo huwezi kuyasahau kutoka kwa mkeo au kwa mama? Useme kwamba mke wangu bwana kwenye hili, kwenye yani vitu ambavyo utavikumbuka daima kutokana na wema wake au namna ambavyo mmeishi.
Unajua kuishi ni kusoma. Kitu ambacho mimi nimemuelewa na mwenzangu amenielewa. Kile kilikuwa ni utakatifu kabisa. Yaani yeye unamuona kabisa ya kwamba anataka kuja kwangu na mimi nataka kuja kwake. Alafu unaona kabisa ya kwamba hakuna kitu chochote kinachozuia. Huu ni utakatifu. Lakini wengine walio na mara nyingi utakuta unapofikiri unatoa neno zuri, mwenzako analipokea kama neno baya. Kwa mfano, hey, umerudi na mboga, na mwambia wewe ulitaka nini? Unaona? Hata neno la pili ulitaka kuliongea hata huwezi. Au kusema hujambo, umeshindaje? Wewe ulitaka nishindeje? Utaongea neno la pili tena?
Hakuna.
Kwa hivyo wanasema mali kauli.
Anakupa lugha ya maudhi, kwa hiyo huwezi kuendelea tena.
Huwezi kuendelea.
Na hata sasa mimi sija experience kwake na yeye haja experience kwangu.
Sawa sawa. Mama, kwa muda ambao sasa mmeishi, naamini hata ingekuwa namna gani, kuna mnaweza mkatofautiana, labda mkakasirikiana kidogo. Nyakati zilizotokea kama nyakati hizo ulikuwa unafanyaje hasa? Maanake vijana sisi wa siku hizi tunakosa skills,